Kwa majina naitwa Eliud Wanjala, founder and chairperson of Shabokee Stars Youth Organization. We are here in Kakamega County na siku ya leo tumekuja hapa kuadhimisha ama kusherehekea Youth Week ambayo huwa inakuwa the first week of August, na tuliona ya kwamba tukuje tusherehekee na vijana wenzetu ambao ni vijana ambao wako kwa streets, street children ama street kids, tunawaita machokora. So siku ya leo
Ah, endelea.
nilikuwa naomba mtu azungumze sawa.
Ah, endelea, endelea.
Okay, sawa. So siku ya leo tuliamua ya kwamba tukuje tusherekee na vijana wetu ambao wako katika street zetu ambao ni chokora ama street kids, kwa sababu pia hao ni vijana, na tukienda na theme ya Youth International Day ya hii mwaka ya kusupport the local young people to contribute to development, local development. Na tuliona ya kwamba vijana wetu hawa ambao wako katika street pia tukiwaempower, tukiwasikiza, tusikie shida zao, pia wanaweza tusaidia kusolve some of the problems we have under the different SDGs ambazo tunaangazia. So siku ya leo tumeifanikisha, sio sisi peke yetu kama Shabokee, bali pia tumekuwa na wenzetu ambao wametusaidia. Niko na wenzangu kutoka Kenya Malaria Youth Corps ambao wametusaidia. Niko na wenzangu pia kutoka katika kikundi cha Kakamega Community Center pia wametusaidia. Wenzangu kutoka katika organization inajiita Ecovers pia wametusaidia, tunasema ni asante sana. Na pia niko na wenzangu kutoka Muyala Girls Empowerment Group pia wako hapa siku ya leo kutusaidia. Tuko na wengine pia wametoka Vihiga pia wako hapa kutusaidia kuhakikisha kwamba siku ya leo tunakuwa na siku njema na vijana wenzetu ambao wanaishi kwa streets. So siku pia tuko na kampuni tofauti tofauti hapa town ambazo imetusaidia. Tuko na Mitra Enterprise ambayo imetusaidia kupitia kwa kiongozi J, tunamuita J, ambaye pia ametununulia chakula kuhakikisha kwamba siku ya leo vijana wetu hawa wanasikia vizuri tukiwa pamoja. Pia tuko na kiongozi hapa, senator wa Vihiga pia amekuja kutusaidia kuhakikisha kwamba tunafanya siku ya leo ikuwe siku ambayo ni successful. So leo tumewaletea food wakule na pia tumewapea time ya kuwasikiza, tusikie changamoto ambazo wanapitia katika streets, na tumeona kwamba jambo la ID, kukosa ID inafanya wanahangaika zaidi, kwa sababu hakuna mtu anaweza waandika kwa sababu ya child labor na mambo kama hayo. So pia tulikuwa tunaomba ya kwamba wasaidiwe waweze kupata IDs ili pia wapate kupata hizi jobs na wajisustain katika maisha yao. Pia siku ya leo tumewaletea nguo ambazo tunataka pia wavae, wajua kama vijana wenzao wamewatembelea siku ya leo. So tutakuwa tunafanya hii program baada ya miezi 4, na pia tutakuwa tunatembea tukitafuta partnerships na support kutoka kwa organizations tofauti tofauti. Kuna wengi hapa ambao wamesema wanataka warudi shule, so pia tutatafuta organizations zinaweza wasaidia warudi shule. Kuna wale ambao wanataka kutrain kama kwa technical colleges, so pia tutasihi serikali wasaidie wajifunze skills ili wapate kujimudu katika maisha yao. Yeah, hayo tu kwa siku ya leo. Upande wa ID tuko na organization ambayo ina champion maneno ya ID ya Siasa Place. Ningewaomba wakuje siku moja tuleta hao vijana pia wawasikize, ili tuwasaidie vile tunavyoweza, na pia kuongea na serikali yetu kuu kuhakikisha kwamba vijana hao wanaweza pata ID na pia wanaweza saidia katika mambo tofauti tofauti ya maendeleo Kakamega hii na pia ya maamuzi kama kupiga kura na mambo kama hayo. So tungeomba serikali kuu na mashirika kama Siasa Place waingilie kati, watusaidie, tuhakikishe kwamba vijana hawa ambao wako katika streets wanapata pia ID ili wakuwe Wakenya kamilifu.
Unaweza pia mtu next.
Kwa majina naitwa Mariam Mohamed na mimi ni regional coordinator wa Kenya kwa streets, na tunajua hii ni jamii ambayo pia inaathirika sana na ugonjwa wa malaria.
Niko nyuma yako.
So sisi kuwa hapa imekuwa tu kuwaeleza vipi wanavyoweza wanaweza pata zile niseme nini, treatment, na pia wakiwa na zile dalili za malaria wajue ni vyema kwenda kituo cha hospitalini ili wapate matibabu.
Naam, nami ningependa tu kuzungumzia kwa majina ni Amina Omari, mimi ni treasurer wa Shabokee Stars Youth Group.
Majina, majina.
Sisi ndio waandalizi wa sherehe ya siku ya leo. Ningependa kusema tu, niliona hawa vijana ni kama wenzetu, hata hao ni binadamu, wametengwa sana katika jamii, lakini sijaona sababu ya wao kutengwa katika jamii, kwa maana wao ni binadamu kama sisi. Ndiposa tukaamua sisi kama vijana, kwa maana ni Youth Week, sisi kama vijana tupange sherehe ambayo itakuwa kimataifa, ambayo tutasherehekea nao na tukaweze kuwakumbuka. Lakini wamekuwa na changamoto zao hapa na pale ambazo tumesema zile ambazo tutaweza kushughulikia tutajaribu kushughulikia, lakini zile ambazo hatutaweza kushughulikia tutatafuta mashirika ambayo itatusaidia kushughulikia nao.
Eh, mama amesema namna hiyo.
Alafu nimenungunika siku ya leo kwa maana nimepata kuna mwanadada mmoja ambaye ni mdogo na pia yuko street.
Eh,
Yule ni msichana mwenzetu, ni kama dada yangu, lakini amesema sio yeye peke yake tu.
eh.
Nimepigwa na butwaa kukuta ya kwamba amesema wako wasichana kadhaa.
Hata Eldoret, hata Eldoret, hata Eldoret.
So ningependa wale ambao wameshikwa na mambo ya wasichana kuwa street. Unajua tumezoea wavulana ndio wanakuwa street, lakini hiki kimeninungunisha sana kupata kuna msichana alafu amesema ya zaidi wako kadhaa, sio yeye peke yake. Tungependa kutafuta msaada kwa mtu yoyote ambaye ameguswa, tukaweze kuangalia wasichana ambao wako street, tukaweze kuanza nao na kuwatoa street, kwa maana wakiwa street kama wasichana ni hatari sana kwa maisha yao.
Hata mwazungu, hata mwazungu. Eh. Eh.
Pia wanaweza dhulumiwa hapa kimapenzi na watu nje, kwa sababu ni msichana na hana pa kwenda. Mtu atamchukua tu amwambie atampea shilingi 100 ama 200.
Alafu anasema ni maninja. Alafu anasema ni maninja.
Siku ya leo nimenungunika sana, lakini nashukuru kwa maana siku ya leo imeweza kufanyika na nadhani itaweza kufanyika zaidi tukishikana pamoja.
Eh.
Position.
Kwa majina ni Amina Omari, mimi ni treasurer wa Shabokee Stars Youth Organization.
Mama wa watu.
Sisi ndio ambao tumepanga hii sherehe ya leo na hatujakuwa na mashirika ambayo imetusaidia. Ni sisi tumesimama kama vijana na tukajitolea, tukasema mmoja atoe 500 yake, mwingine atoe 200 yake, ili tuweze kuwezesha siku ya leo kufanikishwa.
Asante sana mama. Asante sana, asante sana.